Mimi narudia, nakupa hekima, hata yule unayemuudhi ukalazimika kumtukana, mtukane kwa staha, usiporomoshe yote. Anaweza kugeuka kuwa bosi wako baadaye, ukaona aibu. Maisha yameficha matukio usiyoyatarajia. I tell you. Maisha, kuna watu mimi nilifikiri zamani hawanifai. Baada ya muda nilipoongezeka hekima nikaona nilikosea. Huyu katika ubaya wake ule ule ningemnyamazia, alikuwa ananifaa. Kuja kurekebisha itakugharimu, na kuna mengine hayarekebishiki. Hata kama umelazimika kumkoromea mtu, koroma kwa staha, unguruma kama nyuki. Umeniudhi sana kwa kweli, lakini bwana basi bwana. Umeniudhi sana lakini basi bwana. Usiseme wewe mwenda wazimu muone. Sema tu ndugu yangu umeniudhi sana lakini bwana basi. Tunza maneno. Zuia maneno. Mungu ameficha maajabu ndani ya usiyempenda. Si kama umenielewa. Kuna vitu vimefichika ndani ya, una sababu za kumpenda, kumchukia, una sababu za kumsema, una kila sababu ya kumdhalau na kumng'onga na kumzomea. Mimi nakushauri acha. Anazomeeka, anadhalaulika, lakini ahirisha kumzomea. Hata kama ulikuwa unamchumbia, umeamua kumwacha, muache kwa siri, usimwaibishe. Atageuka kuwa bosi yako baadaye. Atakuwa bosi. Mzee Yusufu alikuwa anajua haya. Biblia inasema na Yusufu alivyokuwa mwenye haki, asitake kumwaibisha, akaamua kumwacha kwa siri. Na alipokuwa akitafakari ya kumwacha kwa siri, sasa anatafakari. Yaani Yusufu amegundua kwamba mchumba wake ni mjamzito. Yusufu hajui kwamba ujauzito ni kwa Roho Mtakatifu. Huwezi kuelewa, hajui. Akatafakari akasema, sasa sitaki kumwaibisha, sitaki kuambia watu, sitaki chochote, nabadilisha line. Nilikuwa na Tigo naweka Zain. Alipokuwa akitafakari hayo, malaika wa Bwana akamtokea Yusufu mwana wa Daudi. Ule ujauzito ni wa Roho Mtakatifu. Yusufu, wa Roho nini? Sema Mtakatifu. Hata unapotofautiana na mtu, tofautiana naye kwa staha. Tunza maneno. Ikija hasira itunze. Ng'ata meno, alafu nenda ndani, alafu lala. Ukiyatoa maneno ni ngumu kuyarudisha, hasa yakisambaa. Ukiyatoa maneno juu ya mtu ukayatoa, ukayatoa, sasa ile kuyakusanya sasa ili wale walioyasikia wawe hawakuyasikia, haiwezekani. Once you speak it goes away. Na siku hizi kuna internet. Ukisema kaneno kadogo tu WhatsApp. WhatsApp itakuwepo miaka 200 ijayo, mpaka wanao wataikuta. Watakuta kwenye YouTube kuna vimaneno maneno alisemaga baba yao. Mwangalie mwenzako, mwambie tunza maneno yako. Kimtokacho mtu ndicho kilichoujaza moyo wake. Mungu, narudia tena, Mungu ameficha miujiza yako kwa watu usio watarajia. Na kuna watu wakikusaidia hata hawakumbuki walikusaidia, hata hajui. Mimi huwa nakutana na watu, mchungaji asante sana, asante sana, anaelezea mpaka mimi nashangaa, sijawahi kukumbuka. Mungu anakuwa amekuandaa. Wakati mwingine mtu wa kukusaidia wa ajabu ajabu. Alisaidia mpaka kunguru, sembuse na mtu aliye kichaa. Mpaka kunguru alisaidia kulisha mtu, mpaka punda alisaidia kumsemesha mtu. Kwa hiyo kama ukimpata binadamu unaweza kumpata wa ajabu ajabu. Pale unapita, tulia. Mungu ameandaa kitu bora kuliko hicho. Wanamsulubisha Yesu, wanampiga, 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 wanajua wanapiga mtu. Ghafla nchi tetemeko linatokea.
Watu wanaanza kukimbia. Halafu yule kiongozi wa wasulubishaji anasema, aya, tumeua mwana wa Mungu. Kesho yake anawatokea ni hai kutoka kwa wafu. Unafanyaje? Unafanyaje? Ulikuwa unamnyuka makofi jana, alafu kesho yake anakuambia, tazama nalikuwa nimekufa na sasa niko hai, ninazo funguo za mauti na kuzimu. Ana funguo. Jamaa niliyempiga jana ana funguo, anaweza kufungulia kifo au kufungulia uzima. Anazo. Nimeisha.